Kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali hawa ni wa sehemu hii, hawa ni wa kabila ile, hawa ni wa dini ingine. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja jameni. Tunaelewana? Na tukipanga haya mambo yote itatutosha. Sio lazima kabila moja ikose ndio kabila ingine ipate. Hapana, sisi wote tunaweza kupata. Ama namna gani? Sio lazima sehemu moja ikose ndio sehemu ingine ipate. Hiyo ni akili ndogo. Shida kubwa Kenya is small thinking. You know, average thinking. Watu iko average hapo. No, you know, usual, normal. Hapo ndio inatusumbua. Tunataka tu elevate. Tuwe extraordinary, tuwe excellent. Wachana na average. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kila kiongozi, wewe utusaidie kuchangia vile Kenya itasonga mbele. Wacha kudharau taifa letu. Wacha kuweka chuki kwa taifa letu. Wacha kuongea maovu kwa ajili ya taifa letu. Confession brings possession. Wewe ukiendelea kusema Kenya ni bure, Kenya itakuwa bure. Kenya si bure, na Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. Kenya will go places. Kenya is a blessed country. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So tuache maneno madogo madogo, hii iweze kusaidia. Ama namna gani Nakuru? Nakuru hoye! Bado niko na nafasi ya kunyorosha ile kazi imebaki. Alafu si tutakutana 2027? There is no problem. Si tutakutana 2027? Si kila mtu atakuja na ripoti kati yake? Si kila mtu atakuja na ripoti kati yake? Mimi nitaeleza mambo ya barabara, nitaambia stima ngapi nimefanya, nitaambia hospitali nimefanya nini, nitaambia mambo ya maji nimefanya nini. Yule mwingine pia akuje bwana na maneno yake, ama namna gani? Si ndio walimu? Si mtasahihisha? Mtu amefanya kazi si anaendelea? Mtu mzembe perepere, mtu ya kelele mingi si anafukuzwa anaenda nyumbani? Story finish. Hakuna story ingine. Ama mnasemaje Nakuru? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Ati Nakuru mnasemaje? Ala, mumeenda kwa siasa. Ati Nakuru mnasemaje? Ati Nakuru mnasemaje? Ah, ala. Kumbe ni mambo ni hivyo eh? Oh, sikujua. Si namna hiyo? Nasikizeni ndugu zangu, Kenya itajengwa na mipango na miradi ya maendeleo. Haiwezi kujengwa na fitina, haiwezi kujengwa na ukabila, haiwezi kujengwa na chuki, haiwezi kujengwa na migawanyiko. Umoja ni nguvu. Tukishikiana pamoja namna hii, Kenya itabadilika. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana.